Oktoba 20 mwaka wa 2023 ilikuwa sherehe ya 60 ya mashujaa katika taifa la Kenya.
Na hivi sasa tunao mashujaa na daktari walipigana na COVID wakaitupilia mbali. Haya mama Achani we, mama twakuombea Achani we, mama twakuombea.
Wakati Rais Ruto akiongoza sherehe hizo za kitaifa eneo la Kericho, Gavana Fatuma Achani wa kaunti ya Kwale aliandamana na Boy Juma Boy, Mangale Chiforomodo, spika wa bunge la kaunti ya Kwale, pamoja na Mwanaisha Chidzuga ambaye ni naibu msemaji wa serikali kuu nchini Kenya.
Ya udeputy government spokesperson Bi Mwanaisha Chidzuga.
Mimi nimeteuliwa juzi na Rais Daktari William Ruto kama naibu msemaji wa serikali.
Kila kiongozi aliyehutubu alisisitiza haja ya kuishi kwa umoja ili kuipa fursa amani itawale. Ni katika hafla hii ambapo ilionekana bayana jinsi viongozi walivyochukizwa na hatua ya Chirau Ali Mwakwere kujitawaza kama msemaji wa jamii ya Wadigo, hilo likifasiriwa kama kuleta migawanyiko kwa misingi ya kikabila.
Sisi kama Wakwale tumeishi miaka yote kwa umoja, hatujui kabila kwamba huyu ni Mdigo, huyu ni Mkamba, huyu ni Mduruma au huyu ni kabila gani. Lakini kuna watu fulani kama alivyosema kakaangu Yusufu, wanajitafutia mileage kwa sababu yao wao. Bwana County Commissioner na mkuu wa polisi, sisi Kwale tumeishi kwa amani, hatujawahi hata siku moja kusikia kwamba sisi tunabaguana kwamba huyu ni Mdigo au huyu ni Mdigo.
Tuna wasemaji mbalimbali. Hii Kwale kwa upande wa kisiasa, msemaji wetu mkubwa ni rais wetu wa Kwale, Gavana Mama Achani. Na Gavana Mama Achani hasimami pale kwa Wadigo tu, anawaunganisha Wakwale wote. Kila kabila ambalo liko ndani ya Kwale linaongozwa na Mama Achani. Kama wewe Bwana Mwakwere wataka kwenda kuwasemea Wadigo, sijui uenda wasemea Wadigo mahali gani?
Leo hii mtu akija akisema anaita kabila hii na kabila hii kwa sababu kitambo kulikuwa hakuna hiki chezi cha kufanyika. He, ndugu zangu, himwe wakati walikuwa nao kutusaidia sisi, hawakutusaidia, watatusaidia leo? Yaani juarika twende wanoteria ganaweza kana kwa ligo, lakini ati wanatafuta njia mbadala ya kupambana na mama. Ambieni waje macho macho, manake mama yuko macho.
Wewe nahodha wetu una akili zako, na sisi ambao ni abiria pia tuna akili zetu. Hatutapotoshwa na siasa ya ukabila wala hatutapotoshwa na mirengo ya vyama. Tutasimama kidete kwa niaba ya wananchi wa Kwale.
Katika hotuba yake, Gavana Achani aliweka wazi kuwa atafanya kazi na kila jamii bila kujali kabila wala dini ili kuleta maendeleo zaidi katika kaunti ya Kwale.
Tutakuwa tunaenda nje na mambo ya siasa kusukuma kwa pamoja haja zetu kama wapwani. Na nishukuru viongozi wenzangu, akiwemo spika wangu pamoja na bunge zima, akiwemo seneta, akiwemo wabunge wetu, akiwa Mheshimiwa Chiforomodo hapa, wakiwemo women rep. Sote tunazungumza kwa sauti moja, sauti ya Mkwale.
Katika kitengo cha utumbuizaji kwenye hafla hii, wahusika walielezea matumaini yao katika siku zijazo, hasa katika serikali inayoongozwa na Rais Ruto.
Kweli maisha yamebadilika tofauti sana na yalivyokuwa hapo nyuma, lakini nafikiria kwamba hii ndio gharama ya maendeleo ambayo tunayoyataka pia kama wananchi wa taifa hili.
Matarajio yangu kama kiongozi wa uimbaji wa kikundi hiki, kuna ile hatua ambayo tumeweza kufika katika uimbaji. Tunataka tupande zaidi ya hapa ili tukaweze kuinua vijana wengi Katika Kwale County kupitia uimbaji. Tunashukuru sana serikali ya kaunti ya Kwale kupitia mama yetu gavana ambao ni Fatuma Achani na kupitia pia waziri wetu wa mambo ya sanaa na michezo na talanta Madam Francisca Kilonzo wameweza kutushika mkono, na pia tunaomba pia wazidi kutuangalia na wazidi kuangalia vijana wote kwa jumla katika Kwale County, ili wale ambao wako na talanta tofauti tofauti zikaweze kukuzwa, hizi zikaweze kuwasaidia hawa vijana.
Aidha, sherehe hii ya 60 yenye kauli mbiu ya masuala ya afya ilimpa fursa Gavana Achani kugusia miradi kadhaa ya kiafya aliyoivalia njuga ili kuboresha afya ya Mkwale.
Pale Msambweni utapata mambo ya ICU yako pale, blood bank iko pale, renal unit iko pale, na tunaenda kuanzisha nyingine tena. Tunaanzisha ICU ya pili pale Kinango Hospital. Na tunaanzisha tena renal unit, mahali pa kusafisha figo tena pale Kinango Hospital, ili hizi huduma ziendelee kusambaa. Na nafikiri mnaangalia hospitali yenu ya Lungalunga imeendelea kukua na bado.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia ni kauli tofauti tofauti tu za viongozi mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria mkao huu wa siku ya leo kusherehekea sikukuu ya Mashujaa. Ikumbukwe ni miaka 60, na kwa mara hii serikali ya kaunti ya Kwale ambayo imekuja na mfumo wa kuweza kusherehekea sherehe hizi tofauti tofauti katika maeneo bunge tofauti tofauti ili kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine kila mwananchi anaweza kufikiwa. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka eneo bunge la Lungalunga katika kaunti ya Kwale, jina langu ni Andala Francis Dennis.